Bwana unaniendesha, uwezo wa Bwana uko pamoja na mimi katika jina la Yesu.
God can save you. Your God can save you.
Because God has decided to announce you. Ratekeba, Shakaba, you are in charge. You are in charge. You are in charge. Wake up, wake up, wake up. You are in charge. Wake up. You are in charge. Wake up, wake up. Jele Palatias, Jakatalapa, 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 Atodoma, Elapakataba, Eleketelepe, Elakatakaba, Elakatakaba. Everywhere, the light of the Lord is coming. The light of the Lord.
Everybody, nyosha mkono wako kwenye. Now, today we are dealing with the spirit of fear. Tunaishughulikia roho ya hofu ambayo imeenea kwenye hili taifa. Kwa sababu watu wengi wamekaa kimya na wananyamaza, wanajificha kwa sababu ya roho ya hofu. Hawawezi tena kuhubiri kweli. Hawawezi tena kuhubiri haki. Hawawezi tena kusema ukweli. Hawawezi tena kukemea uuaji. Hawawezi tena kukemea. Why? Because they fear. They fear. They fear. Nataka nitembee kwenye huduma na utumishi wa Mungu kama alivyokuwa mtumishi wa Mungu Yehu. Alikuwa anajua sauti moja tu ya Mungu iliyomwambia you are the king and make sure you judge this Jezebel. Ndio sauti iliyokuwa juu yake. Umenielewa ninachoongea? Umenielewa ninachoongea? Nataka kusimama kwenye nafasi yangu. Simama kwenye nafasi yako. Don't fear. Don't fear. Don't fear. Kila roho ya hofu inayopanda juu ya taifa, I speak to that spirit of fear. You demon of fear. Wewe pepo la hofu unayefanya watu washindwe kukemea uovu, watu washindwe kukemea uuaji, watu washindwe kukemea dhambi na uchafu wa namna zote unaoendelea Tanzania, kwa sababu ya kuogopa hawa watu wanaojiita watekaji. Wewe pepo la hofu, I speak to you right now. Achia taifa la Tanzania. Achia taifa la Tanzania. Wewe pepo la hofu ambaye unafanya watu wawe waoga kuongea haki, kuongea kweli, kuongea kwa kukemea maovu. Wewe pepo la hofu uliyeko Ruvuma, ondoka. Pepo la hofu uliyeingia Njombe, ondoka. Pepo la hofu uliye Mbeya, ondoka. Pepo la hofu uliye Songwe, ondoka. Pepo la hofu uliye Rukwa, ondoka. Pepo la hofu uliye Katavi, ondoka. Pepo la hofu uliye Kigoma, ondoka. Pepo la hofu uliye Geita, ondoka. Pepo la hofu uliye Kagera, ondoka. Pepo la hofu uliye Mwanza, ondoka. Pepo la hofu uliye Shinyanga, ondoka. Pepo la hofu uliye Tabora, ondoka. Pepo la hofu uliye Singida, ondoka. Pepo la hofu uliye Iringa, ondoka. Pepo la hofu uliye Morogoro, ondoka. Pepo la hofu uliye Lindi, ondoka. Pepo la hofu uliye Mtwara, ondoka. Pepo la hofu uliye Pwani, ondoka. Pepo la hofu uliye Tanga, ondoka. Pepo la hofu uliye Dar es Salaam, ondoka. Pepo la hofu uliye Manyara, ondoka. Pepo la hofu uliye Kilimanjaro, ondoka. Pepo la hofu uliye Arusha, ondoka. Pepo la hofu uliye Simiyu, ondoka. Pepo la hofu uliye Mara, ondoka. Pepo la hofu uliye Singida, ondoka. Pepo la hofu uliyekalia Dodoma, yeyuka kwa jina la Yesu. Yeyuka kwa jina la Yesu. Kila pepo la hofu lililokalia Pemba, ondoka. Pepo la hofu lililokalia Unguja, ondoka. Pepo la hofu lililokalia Mafia, ondoka. Kila pepo la hofu linaloambaa kwenye taifa la Tanzania, Parado Sakataya, leave this nation. Leave this nation. Leave this nation. Pepo la hofu liyekalia watumishi wa Mungu, pepo la hofu liyekalia wanasiasa, pepo la hofu liyekalia watawala wa nchi, pepo la hofu liyetawala kwenye nchi, pepo la hofu liyekalia wananchi wa nchi, katika jina la Yesu ondoka. Spirit of fear go. Spirit of fear go. Maandiko yanasema hatukupewa roho ya hofu. Hatukupewa roho ya hofu. Hatukupewa roho ya hofu. Na kwa sababu hatukupewa roho ya hofu, hatuipokei roho ya hofu kwenye taifa la Tanzania. Maandiko yanasema waovu kimbia wasipofuatwa na mtu, bali Wenye haki ni majasiri kama simba. Roho ya hofu inayoingia ndani ya wenye haki, wewe ni pepo, na nimekuona kwenye hili taifa unajaribu kutembea kwenye hili taifa kufunga vinywa vya watu wasiongee kweli, kufunga vinywa vya watu wasikemee maovu, kufunga vinywa vya watu wasikemee uharibifu. Now I speak against you, spirit of fear. Naongea kinyume na wewe roho ya hofu. Jakaparato sataya. Achia vinywa vya watumishi wa Mungu, achia vinywa vya wachungaji, achia vinywa vya manabii, achia vinywa vya walimu, achia vinywa vya wainjilisti, achia vinywa vya watumishi wa Bwana, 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 achia vinywa vya mitume kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote ambaye alisaidi na upande wa uovu kwa sababu ya hofu, kwa jina la Yesu aliye hai, right now is delivered. Is delivered. I speak deliverance. Natamka kufunguliwa kwa kila raia aliyefungwa na pepo la hofu, anashindwa kuongea kweli kwa sababu ya hofu. Rakatabaya. Roho ya hofu iliyokaa juu ya viongozi wa nchi, iliyokaa juu ya viongozi wa nchi, wawe ni wabunge, wawe ni mawaziri, wawe ni viongozi wa nchi kwa kila ngazi, iwe ni viongozi wa mahakama, iwe ni viongozi wa mihimili yote ya serikali. Makorada kaparados engratosakata. Achia hili taifa, achia hili taifa. Roho ya hofu nasema achia hili taifa. You demon of fear, leave this nation, leave this nation. Maandiko yanasema na waoga na wasioamini sehemu yao ni katika lile ziwa la moto na kiberiti. Hatutaruhusu hili taifa liingie kwenye moto wa magonjwa, liingie kwenye moto wa umaskini, liingie kwenye moto wa uonevu kwa sababu ya ukimya na hofu. In the name of Jesus, you spirit of fear, go back to hell. Go back to hell. Hatutaruhusu mauti iwe kwenye taifa letu kwa sababu ya hofu. Hatutaruhusu watekaji na wauaji. Hatutaruhusu wawindaji wanaowinda roho za watu waue watu kwa sababu ya hofu. Now we speak to them. Magridasitemai. Hii ardhi ya Tanzania ni mali ya Bwana. Kwa sababu ardhi ya Tanzania ni mali ya Bwana, ardhi ifunguke iwapokee na nyie mkafe. Kwa sababu mnajisikia raha kuua, nasema hii ardhi ya Tanzania ninyi mnaoua, mnaojisikia raha kuua, Ferrando siatai erando sikepaya jepakwa tarinda siata, kwa nguvu za Roho wa Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, jepara tayaga ragadiata. Msipotubu na nyie ardhi inafunguka inawameza. Mnakufa kwa pressure, mnakufa vibaya, mnakufa vibaya. Pressure inayopita kiasi iwapige kwa jina la Yesu. Stroke iwe fungu lenu. Yeyote anayeshika upanga kumuua mtu kwa siri, aha, in the name of Jesus, in the name of Jesus, hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi. Hakuna taifa linaloendelea kwa roho ya hofu. Na kwa sababu hakuna taifa linaloendelea kwa roho ya hofu, taifa hili linabatizwa na ubatizo wa ujasiri. Linabatizwa na ubatizo wa ujasiri. Receive it. Taifa la Tanzania, pokea roho ya ujasiri. Ujasiri wa kuzungumza haki, ujasiri wa kuongea kweli, ujasiri wa kuongea mambo sahihi yanayopasa, ujasiri wa kutetea wanyonge, ujasiri wa kuinua walioshuka, ujasiri wa kuonewa, kusaidia wanaoonewa. In the name of Jesus. Roho ya ujasiri, roho ya ujasiri juu ya viongozi wa nchi, juu ya watawala wa nchi, kusimamia haki, kusimamia kweli, kusimamia taifa. Roho ya ujasiri iingie ndani yao, ikae ndani yao. Watu wanaotetea kweli, pokea roho ya ujasiri. Watu wanaosema kweli, pokea roho ya ujasiri. Na uhai wa watu wanaotetea kweli ninauvingirisha kwenye kifurushi cha Yesu. Ninawavingirisha kwenye kifurushi cha Yesu. Yeyote anayetafuta kuwaua hatafanikiwa. Sawa na neno la Bwana, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Haitafanikiwa. Ninaona kabisa silaha zao zinafeli. Aye parada jeparo sadia jaka parada entalabadabaya. Silaha zao zinafeli, silaha zao zinafeli, silaha zao zinafeli, silaha zao zinafeli, silaha zao zinafeli.
Silaha zao zinafeli. Kila silaha itakayofanyika kinyume cha mwenye haki haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume chao Bwana atahukumu kwa mkosa. Bwana atahukumu kwa mkosa. Bwana atahukumu kwa mkosa. I see the blood of Jesus covering this nation. Damu ya Yesu inafunika hili taifa. Damu ya Yesu inafunika mikoa yote ya Tanzania. Damu ya Yesu inafunika serikali. Damu ya Yesu inafunika vyama vya kisiasa. Vyama vyote vya kisiasa vinafunikwa na damu ya Yesu. Vyama vyote vya kisiasa vilivyoko Tanzania vinafunikwa na damu ya Yesu. Roho ya kusema kweli inaingia ndani yao. Roho ya kusema haki inaingia ndani yao. Hata aliyekuwa amejipanga kusema uongo, atakaposhika mic ajikute anasema kweli. Atakaposhika mic ajikute anasema kweli. Hata aliyejipanga kusema udanganyifu, atakapokuwa ameshika mic aseme kweli. Roho ya kusema kweli inaingia ndani yao. As I speak now, hii roho inaingia ndani ya vyama vya siasa. Wanajikuta wanaanza kuongea kweli. Inawezekana kwenye vikao walipanga fitna, walipanga uongo, walipanga uharibifu, but once it comes, wameshika mic, wanajikuta wanaongea kweli. Hawataelewa ni nini. Ubatizo wa roho ya kweli umeingia kwenye taifa la Tanzania. Ubatizo wa roho ya haki unaingia Tanzania. Ubatizo wa roho ya haki unaingia Tanzania. In the name of Jesus. As I speak now, the Spirit of God is releasing the spirit of truth.
Kupata somo lote na mafundisho mengi mazuri, fuatilia YouTube channel ya Apostle David Mbembela leo.